بشرى إننا نلمح فجرا في شباب قد أشادوا صحوة للدين كبرى. أمة الإسلام بشرى إننا نلمح فجرا في شباب قد أشادوا صحوة للدين كبرى.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala nabina Muhammadi wa alihi wa sahbihi ajmain. Karibuni wapenzi watazamaji katika kipindi chetu cha vijana, kipindi kinachokujieni kila siku ya Ijumaa wakati kama huu, kipindi kinachozungumzia matatizo mbalimbali ya vijana na jinsi ya kuangalia njia za kuyatatua matatizo hayo. Pia ni kipindi kinachokuongezea maarifa wewe mzee, jinsi gani ukae na kijana wako kumwelekeza aliyomo katika jamii, pia kumkurubisha zaidi kwa Mola wake. Mada yetu leo inshallah itakuwa tunazungumzia khidma kwa vijana. Khidma kwa vijana, ni ipi misingi ya khidma kwa vijana, na je, inapokosekana misingi hiyo nini kitajitokeza kwa kijana huyo? Pamoja na kujibu maswali yote haya, mpenzi mtazamaji, kama kawaida tunakuwa na wageni wetu wawili kutoka sehemu mbalimbali. Leo tunaye Al-Akhi Afrika Muhammad kutoka Rwanda, Kigali. Karibu sana Al-Akhi Afrika.
Asante sana.
Karibu sana Africa TV, jisikie huru kabisa.
Asante sana.
Naamini kwamba wewe ni mwenyeji, si mara ya kwanza kufika katika kipindi chetu hiki.
Naweza kuwa niko mgeni pia.
Basi ondosha wasiwasi, sawa.
Ni sawa inshallah.
Naam, pia tunaye Al-Akhi Juma Shaabani kutoka Tanzania, Mara.
Naam. Shukran.
Karibu sana na wewe, jisikie huru kabisa.
Asante sana, nashukuru.
Ila naamini wewe ni mara ya kwanza kabisa kufika hapa leo katika kipindi chetu, bali tunakuomba isiwe ya mwisho inshallah khair.
Kweli kabisa. Inshallah Allah atie tawfik.
Naam, mpenzi mtazamaji, nawe pia unayo fursa ya kushiriki katika kipindi chetu kwa kuuliza swali au kuchangia mada husika. Nambari zetu za simu zitapita katika television yako. Naam, Al-Akhi Afrika, mada yetu kama tulivyoweka ubaoni kwamba tunazungumzia khidma kwa vijana.
Naam.
Kwanza hebu tupe maana ya neno khidma ili wapenzi watazamaji waweze kufahamu maana ya neno khidma. Karibu.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala nabiyyina Muhammad sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa man ihtada bihudaihi ila yawmiddin wa ba'd.
Salam.
Kwanza nasalimia wasikilizaji na watazamaji wa TV Africa Swahili kwa salamu ambayo tumeamrishwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Naam.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Sana.
Anashukuru sana ndugu yangu kwa swali ambayo umeniuliza. Kwa kuanzia kabisa maana yake neno khidma.
Naam.
Khidma ni neno la Kiarabu na pia inaweza kuwa hidma kwa neno la Kiswahili, lakini inakusanya maneno mengi sana ikiwemo kusimamia majukumu au kuweza kutekeleza majukumu ya watu kwa ujumla kwenye jamii au kwa mtu binafsi.
Ndio. Naam. Naam.
Kwa hiyo inaanzia nyumbani kabisa, mtoto akiwahudumia wazazi wake na wazazi wakimhudumia yeye.
Ndio.
Inaanza kuanza kutekeleza na kufanya kazi ambazo unawafanyia wazazi nyumbani, na inazidi kipimo cha kuwasaidia wazazi, unapelekea na wengine, jirani, unapelekea mkoa, inawefika kwenye nchi paka dunia nzima, kwa jamii yote inakusaidia.
Ndio, ndio. Ndio. Kwa maana ya kwamba unatuambia khidma makusudio hasa ni kazi au
Ni kama kazi ambayo unasaidia watu au unawasaidia jamii, lakini yote inaanzia nyumbani.
Ndio, ndio. Naam, shukran.
Unasimamia huduma ndogo ndogo mpaka unafika pale ambapo unaweza kusaidia hata jamii yote au ulimwengu mzima.
Ndio. Naam. Shukran. Naam, al-akhi, una chochote cha kuchangia katika maana ya neno khidma?
Naam, alhamdulillah rabbil alamin, salatu wassalamu ala rasulillah alaihi wasallam.
Naam.
Namshukuru Allah tabaraka wa taala kujalia hili na kwamba tupo katika Lengo zima la kuangalia namna gani mustakabali na hasa wa swala zima la kuihudumia jamii.
Naam.
Kama alivyosema mwenzangu, neno khidma limekusanya maneno mengi, lakini kwa uchache ndo kachukua kwamba huduma ni shughuli au kazi zinazofanywa na wanadamu binafsi na kijamii katika kuhakikisha kwamba tunaliendea jukumu letu la kila siku.
Ndio, ndio. Ndio, ndio. Ndio. Naam. Naam.
Na pia khidma inakuwa ni mtu anafanya kazi bila kutaraji malipo kwa yule ambaye anayemfanyia, akitaraji malipo kwa Allah tabaraka wa taala.
Ndio, ndio. Naam.
Kwa hivyo inaanzia nyumbani kama alivyosema mwenzangu, lakini itatoka itaingia kwenye jamii na hata kijiji, taifa, kimataifa pia.
Ndio, ndio. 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 Sasa tunaposema mada yetu leo tumeiita khidma kwa vijana. Labda tunaposema hivi khidma kwa vijana, makusudio nini hasa?
Naam. Tunaposema khidma kwa vijana tunakusudia kwanza kabisa vijana ndio taifa, na vijana ndio ambao wanaotegemewa na umma, kwani kila umma haukupata mabadiliko ila kwa kutegemea vijana wao.
Ndio. Ndio, ndio.
Kwa hivyo tunaposema khidma kwa vijana, tunawataka vijana warejee majukumu yao ya kiutendaji toka katika wakati wa utoto na hata anapofikia utu uzima, na kuwa dalili au kuwa kiongozi wa kuisimamia khidma katika maisha yake yote.
Ndio, ndio. Ndio. Naam. Naam.
Naam.
Asante Al-Akhi Juma Shaban. Naam, tukirudi kwa Al-Akhi Afrika,
Naam.
misingi ya khidma kwa vijana ni ipi? Misingi ya khidma kwa vijana, ili kijana kama ambavyo tumeweza kusema kwamba ni ule utendaji wa shughuli mbalimbali, sawa, kianzia nyumbani mpaka katika jamii. Bila shaka haya yote yanatakiwa misingi. Kijana mwenye uwezo huu wa kuweza kusaidia au kushughulika na zile kazi za nyumbani na akaweza kushughulika na kazi pia za jamii, inataka awe amepata misingi katika swala hili. Sasa unaweza kutuambia misingi ya kuweza kijana kuwa na uwezo wa kuhudumia nyumbani au kuhudumia jamii?
Kabla sijaenda kwenye swala la kwanza umeniuliza, nataka niunge kwa ambalo ndugu yangu ameongea sasa hivi
Ndio. Makusudio ya
kuhusu huduma kwa kijana kwanza, kwa sababu kijana ni mtu ambaye amesema ni tegemeo la umma.
Ndio, ndio. Ndio, ndio.
Kama yeye ni tegemeo la umma, kwa hiyo kabla hatujaenda kwenye misingi yake, tunaanzia hapo pia juu, tuangalie kama yeye ni tegemeo la umma,
Ndio. Naam.
inabidi afanye kitu gani?
Ndio, ndio.
Sasa hapa huduma kwa vijana ni kutekeleza na kujaribu kufanya vitendo ambavyo vinaweza vikafaa umma kuanzia chini.
Ndio. Ndio.
Ndugu yangu ameongea kitu kizuri, lakini ikawa pia kuna mchango kidogo niongeze kabla ya kwenda kwa swali langu ambalo nimeulizwa, kwa sababu amesema eti ni kutenda au ni utendaji ambao unakuwa hautegemei faida au maslahi, lakini pia inaweza hata kutegemea maslahi, lakini inatengenezwa kwa njia iliyonyooka au njia iliyopo kabisa, kwa sababu unaweza ukatengeneza vizuri,
Naam. Naam. Ndio. Ndio, ndio. Ndio, ndio. Ndio.
unapata maslahi na unapata
Fadhila kutoka kwa Allah.
fadhila huko kwa sababu umetengeneza vizuri, na unaweza ukatengeneza vibaya, yote unapoteza kabisa.
Ndio, ndio. Ndio.
Kwa hiyo alivyosema ni ukweli, lakini ukienda kwa kitu chochote unategemea maslahi peke yake, huwezi kufaidika. Ndio maana anasema eti huduma kwa vijana ni kuanza kujizoeza kufanya vitendo vya kufaa umma bila kutegemea malipo hapo hapo.
Ndio.
Unaweza ukapata malipo mbele, wanakuambia tenda wema uondoke, matunda utakuta mbele huko ndio utakuta matunda.
Naam. Ndio, ndio.
Kwa hiyo kijana akijifili, akijisikia kwamba yeye matunda atapata huko mbele, na kama hupati duniani lazima akhera hiyo hapo kabisa, Mungu ameshakubalia hivyo.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo ni kutengeneza kwanza huduma kwa kijana inaanzia Sehemu ambayo inaelekeza inapeleka kwenye nini, inapelekea kwenye swali umeuliza, ni kuwa na akhlaq.
Ndio.
Akhlaq ni kuwa na mila nzuri.
Naam, ni katika misingi hiyo.
Aha, katika misingi nimeanza hapo.
Ndio, ndio. Naam.
Na mila nzuri haiwezi kufika kwa kijana mpaka inaanzia nyumbani.
Ndio, ndio.
Mzazi ndio anaanza kufanya nini? Ndio anaanza kumjenga na ule msingi wa kuwa na mila nzuri.
Ndio, ndio.
Na nikiwa anatokea kufuatia njia yake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliposema, mimi sijakuja au sijatumwa ila kujaza au kueneza au kutimiza makarim al-akhlaq, mila nzuri.
Naam. Ndio.
Kwa hiyo kijana akiwa na mila nzuri, lazima hata matunda yake yataanza kuwa vizuri. Kwa hiyo misingi ya vijana ni kujiepusha na kufuata faida
Za kidunia hawa.
za kidunia au kufuata maslahi peke yake bila kufuata hata kuhudumia umma kwa roho nzuri na moyo safi.
Ndio, ndio. Ndio. Naam.
Kingine na kujenga mila ya kutembelea mtu kama kijana, njia anayoifuata ndio inamuongoza.
Naam.
Kwa sababu amesema rafiki yangu hapa kaongea akasema, kijana akijijenga vizuri anakuwa ndio tegemeo la umma. Akiferi au akipoteza, umma wote unafanya nini? Unaangamia.
Unapotea. Ndio.
Anaanzia kwake, wazazi, umma, watu wote wanaisha kwa sababu ya kufanya nini?
Ndio, ndio.
Ya kukosa vijana ambao wana mila nzuri ambayo ya kufanya nini? Ya kutulia na kutekeleza.
Ndio, ndio.
Kwa hiyo msingi ni nyumbani.
Naam. Naam, shukran. Naam, al-akhi Juma Shaaban, una cha kuongezea katika swali alilokuwa akijaribu kulielezea ndugu yetu kuhusiana na misingi?
Naam. Naam. Mimi namshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Rahim kwamba kwanza kabisa tukirudi nyuma kidogo kwenye utekelezaji pale wa kuingia kijana wa Kiislamu au kijana wa Kiafrika kwa ujumla na vijana wa ulimwengu, kama tulivyosema mwanzo kwamba ndio tegemezi.
Ndio. Naam. Naam. Ndio.
Lakini anakuwa tegemezi vipi? Ni kule kuwa tayari kujitumikia kwanza yeye na kuitumikia jamii.
Ndio.
Anapokuwa nyumbani awe tayari yeye kufanya zile shughuli ambazo zinashabihiana naye. Kuna shughuli ambazo tunahisi, yani kulingana na msingi mbaya kama alivyosema mwenzangu, kwamba hizi zinawahusu sana wanawake au kina dada.
Ndio.
Kwa hivyo unaweza kukuta kijana wametoka shuleni na dada yake, lakini wanafika nyumbani yeye kijana anakaa pale, pana kazi nyingi anafanya dadake ambaye yeye naye pia anahitaji kufaulu labda shuleni, anataka apate muda wa kujisomea, yani dada.
Ndio, ndio. Ndio. Ndio, ndio. Yaani dada. Ndio.
Lakini kwa kuwa zile kazi kijana wa kiume anajihisi kwamba yeye sio mfanyaji wa kazi zile, inaonekana kabisa kwamba anasubiria kwamba atengenezewe na dada yake kisha aletewe pale amekaa yeye hahusiki.
Ndio. Ndio, ndio.
Lakini pia akimaliza kula, hata kule kuosha vyombo anahisi kwamba jambo hili ni la dada.
Bali hata ile sahani yake mwenyewe au kikombe chake cha chai.
Haya sana yake mwenyewe na kikombe chake mwenyewe. Sasa mbali na masala mengine ya kazi nzito. Kwa hivyo tunaposema kazi hizi vijana waziingie kwa dhati, kwa maana kwamba kazi hizi kama majukumu tulivyosema kwamba anaweza yeye akawa tayari kujihudumia na akawa tayari kuhudumia ndugu zake wa nyumbani, yani akawahurumia ndugu zake wa nyumbani.
Ndio. Ndio. Ndio.
Huyo atakuwa ni sababu ya msingi mzuri atakapokuwa mbele kuhakikisha kwamba yeye anakwenda anafanya kazi kwa kutaraji kwanza malipo kwa Mwenyezi Mungu, na ikitokezea hii ataona tu kama ni sababu, lakini yeye ndio wa muhimu zaidi kulifanya ile kuliko mwingine.
Naam. Ndio, ndio. Naam. Ndio, ndio.
Ama nikirudi katika swali la misingi kwa ujumla, misingi tunaweza kuigawanya katika sehemu kama tatu hivi.
Naam.
Sehemu ya kwanza akasema mwenzangu kwamba ni msingi wa kwanza ni mama na baba.
Ndio, ndio.
Nyumbani panahitajika baba atambue kama baba ana shughuli gani anapasa kuzifanya.
Naam. Samahani kidogo tutaendelea, ngoja tupate kidogo mchango kutoka kwa ndugu yetu Juma Belo, alafu tutarudi hapo papo kwako inshallah.
Naam. Naam. Shukrani.
Naam, mchango kutoka kwa ndugu yetu Juma Belo kutoka Zanzibar. Yeye anasema kwamba kwanza kuhusiana na swala la misingi tuangalie nini chanzo. Chanzo kikubwa anasema kwanza ni dini. Kukosekana kwa misingi ya dini hii Itapelekea vijana kutokufahamu majukumu yao au zile hidima zao ambazo wanatakiwa kuzifanya kwa jamii au katika familia. Pili, anasema ni umaskini ambao wanao wazee ambao wanakosa kukaa karibu na watoto wao kwa sababu ya umaskini huo. Huo ni mchango kutoka kwa ndugu yetu Juma Belo, Zanzibar. Naam. Turudi katika misingi yetu ya wazazi.
Naam, shukran. Naam.
Naam.
Tunaposema mzazi, mwanamume katika Uislamu na katika jamii kwa ujumla,
Naam.
amepewa cheo kikubwa ambacho anapasa kujua shughuli zote zinazofanyika pale za kila siku, lakini chache tu kumwachia mke wake.
Ndio. Naam.
Lakini cha ajabu kwa kizazi kingi sasa, ambacho ndo tabu tutakwenda kuona huko mbele, kwamba kizazi kingi kwamba wanaume sisi tumekuwa ni watu wa kusubiria, yani hatuwezi kumsaidia, yani mwanaume hawezi kumsaidia mke wake hata tu kufuta meza licha kupika.
Ndio, ndio.
Lakini tunaposema ili twende mbele, lazima tugawane shughuli zile ndogo ndogo za pale nyumbani, na hatimaye kuhakikisha kwamba tuna share katika ile.
Ndio.
Kwanza lina faida unaposhirikiana kufanya kazi na mke wako za kawaida, kwanza zinazidisha upendo.
Ndio. Ndio. Naam.
Upendo unazidi kwa sababu kila mmoja hatomchosha mwenzie, lakini pia inakuwa ni kazi sana kumpata mwanamume anaweza kuwa akashiriki kupika, akashiriki kuosha vyombo, akashiriki kufanya kazi za kawaida, yani zile za nyumbani, kumsaidia kama kufua.
Naam. Naam.
Kwa hiyo mwanamume akiwa vile, hata kile kizazi tunachosema kitakachozalika sasa kitakuta kama ni kijana wa kiume atamuona baba yake anafua, anamsaidia mama yake kufua, lazima na yeye atakuwa tayari atamsaidia mama yake, sio mpaka mama anaumwa tena bado mwingine atatafuta mtu mdogo, yani labda shemeji yake au mtoto wa nani yake, aje amlete pale ili amsaidie kupika, jambo ambalo sio.
Ndio.
Kwa hiyo tunaposema kwamba msingi wa kwanza ni pale nyumbani, kwanza nyumbani pawe pamesheheni.
Ndio.
Msingi wa kwanza nyumbani, baba atambue kwamba mlipaji mkubwa wa kazi hizi ni Mwenyezi Mungu na hakuna yote akiweza kumlipa, na mwanamke pia atambue hivyo, anayemlipa ni Mwenyezi Mungu.
Naam. Ndio. Naam.
Lakini kwa kushirikiana, yapo tu yale majukumu ambayo yatatofautiana kulingana na maumbile.
Naam.
Kwa hivyo msingi wa kwanza ni nyumba, kwamba mwanamume awe tayari kuhakikisha kwamba mke wake asiwe mtumwa.
Naam.
Naam. Lakini tunaposema msingi wa pili ni elimu, yani ni shule.
Ndio, ndio.
Shule inachangia kiasi kikubwa, kwa sababu kwa sasa inachukua masaa mengi sana vijana wakiwa katika mashule, wanashughulishwa na shule.
Shuleni. Ndio, ndio.
Sasa inategemea na mtaala ule unamuandaa kijana kuwa tayari kijana yule kutoa huduma kwa jamii, kutoa huduma kwake, au unamuandaa kijana yule kuwa tegemezi yani.
Ndio, ndio.
Kwa hivyo hilo nalo shule ina mchango mkubwa sana ukiangalia mitaala yetu na masomo kwa ujumla, kwa sababu pale wanakuwa ni vijana, lakini walimu wako jinsia mbili, ni baba na mama.
Ndio.
Kwa hiyo kazi ya kwanza mwalimu akishe kwamba hamlei mtoto wa jirani, kwamba hamlei mtoto huyu kwenda ofisini, hamlei mtoto huyu kwenda kufanya kazi, ikitokea atakwenda, lakini anamlea mtoto huyu awe ni khidima kwa jamii, awe ni huduma nzuri, aweze kujihudumia mwenyewe na kuihudumia jamii.
Ndio, ndio. Ndio. Naam.
Kwa hivyo kituo cha pili ni shule, kwa maana shule ina mchango mkubwa, na kwa ule muda inaokaa na vijana ni muda mrefu kuliko hata wazazi nyumbani.
Naam. Ndio, ndio.
Kwa hivyo hiyo ni sehemu ya pili ya msingi mkubwa wa khidima kwa vijana.
Naam.
Lakini msingi wa tatu ni jamii yenyewe.
Sasa kabla ya kuingia kwenye msingi wa tatu, inshallah tumpe nafasi Al-Akhi Afrika, kisha tutarudi kwenye msingi wa tatu.
Naam. Naam. Inshallah.
Naam, Al-Akhi Afrika, kama tunavyotambaa katika kuelezea misingi, inshallah tunataka utuelezee kama kuna tofauti baina ya misingi hii, kupewa misingi vijana wa kike na kiume, kama kuna tofauti inshallah tunataka wewe uingie hapa. Lakini kabla ya kuingia tupate mapumziko mafupi, kisha inshallah tutarudi kwako, alafu ndo tutakuja kwa Shekhe Juma. Naam, wapenzi watazamaji, tupateni mapumziko mafupi, kisha tutarudi katika kipindi chetu, na kusihi usiache kuwa pamoja nasi mpaka tutakapokamilisha mada yetu.
أمة الإسلام بشرى إننا نلمح فجرا في شباب قد أشادوا صحوة للدين كبرى.
لقد Kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, hakika mna kigezo kizuri cha kuigizwa katika maisha yenu ya kila siku, katika maisha ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam.
Tofauti ya nini?
Alwafau bil ahd, walikuwa na tabia ya kutekeleza ahadi.
Tofauti ya nini?
Kama akiahidi jambo lazima alifanye. Hii ilikuwa ni moja ya tabia za Waarabu ambazo ilikuwa ni nzuri wakati ule. Inajulikana nasaba yake Mtume sallallahu alayhi wasallam ama ukoo wake kwamba ni ukoo wa Bani Hashim, inanasibishwa na babu yake Hashim, na Hashim ni mtoto wa Abdu Manaf, ambaye nasaba yake Mtume ni Muhammad ibn Abdullah ibn Abdul Muttalib ibn Hashim ibn Abdu Manaf ibn Qusay ibn Kilab ibn Murra ibn Ka'b ibn Lu'ay ibn Ghalib ibn Fihri ibn Malik ibn Nadri ibn Kinana ibn Khuzaima ibn Mudrika ibn Ilyas ibn Mudar ibn Nizar ibn Maaddi ibn Adnan.
Nini Uislamu na maisha? Tukizungumzia Uislamu na maisha, ni kitu gani tunataka kumwambia mtazamaji?
Tunapokuwa tunazungumza Uislamu na maisha, Allah alishatuambia kwamba utaratibu wa maisha amekwisha ukamilisha. Sigrid Henkel anasema, before Islam there were nearly no scientific mentality and scientific improvement and scientific research. Kabla ya Uislamu takriban ilikuwa hakuna ile aklia ya kielimu, yani ile mitazamo ya kielimu ilikuwa takriban haipo. Lakini wanaweza wakawa wako sawa pindi yule ambayo elimu ile anayo akawa haitumii wala hafaidiki nayo, atakuwa yuko sawa na yule ambayo hana elimu, lakini yeye anaweza kuwa ni mjinga zaidi kuliko yule ambaye tunamuita ni mjinga.
Namna gani ambavyo hali ilikuwa katika hizo zama za Roman Empire, na baadaye sasa tukapata kufunguliwa fikra za kutafakari na kuyafanya mambo kitafiti zaidi.
Karibu mpenzi mtazamaji katika kipindi chetu, kipindi cha benki za Kiislamu.
Neno istisna ni linatokana na neno sanaa.
Ndio.
Sanaa manake ni kitu ambacho kimetengenezwa. Kwa hiyo tunapozungumza istisna tuna maana ya kwamba upande mmoja utaka upande mwingine kutengeneza kitu fulani ili aje akinunue kitu hicho. Mara nyingi tunapozungumza kwenye benki za Kiislamu, watu wanadhana kwamba pengine ni benki ya Kiislamu kama vile labda ni muasasatul khairia.
Wallahi ni kweli, na mimi nishamsikia hata mmoja katika wakubwa wa benki wakisema, jamani, hii ni biashara pia, ingawa ni wajibu kwenu kuachana na benki zingine muje hapa, muje katika sehemu ama benki za Kiislamu, lakini sio masala ya bure.
Ndio, ndio. Ndio. Kwa hiyo uwezo ukaweka kwa mfano kwenye kama madini ukasema kuna bai'u salam. Kwa hiyo ni sharti kwamba kile kitu kiwe kina ujazo ama kina hali ya kupimika. Kiasi kwamba mtu anaweza kujua kusema kwamba kilo, kwa mfano kilo inapimika. Kwa hiyo kitu ambacho kinaingia kwenye uzani huo kinakwenda moja kwa moja kwenye bai'u salam. Lakini kama hakiingii katika uzani huo haitawezekana. Sasa udhaifu wa kwanza uliopo ni huo, ni kwamba mfumo huu wa riba katika hizi microfinance hauwafanyi wale walengwa wawe wazalishaji, unawafanya wale walengwa wawe watumiaji, na hilo sio lengo.
أمة الإسلام بشرى إننا نلمح فجرا في شباب قد أشادوا صحوة للدين كبرى.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Karibu kwa mara nyingine mpenzi mtazamaji katika kipindi chetu cha vijana. Kama ndo kwanza unafungulia televisheni yako, mada inayoendelea hapa leo ni khidma kwa vijana. Nawe pia unayo fursa ya kushiriki katika kipindi hichi kwa kuuliza swali au kuchangia mada husika. Nambari zetu za simu zinapita katika luninga yako. Naam, Al-Akhi Afrika, tukirudi kwako katika swali letu ambalo tuliliacha, ambalo tulikuwa tunauliza kwamba tofauti, kama kuna tofauti ya kupewa hii misingi baina ya vijana wa kike na vijana wa kiume. Naam.
Mimi kwangu nilivyosema kwanza, msingi wa kwanza ambao nimeanzia mimi, nilikuwa nasema kwamba msingi wa kwanza ni nyumbani kwa baba na mama.
Ndio, ndio.
Malezi ya baba na mama ndiyo msingi mkubwa. Msingi wa pili ambao ni masomo, kama alivyoeleza ndugu yangu hapa, msingi huo si hata wa kuchangia.
Ndio.
Mtoto wa kike anaweza akasoma, lakini anaweza akasoma na masomo yanazidi kumharibu sana na hafai umma.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo wao inahitaji kabisa waangaliwe na jicho kubwa sana kutoka kwa msingi wa kwanza hapo nyumbani, kwa sababu mtoto wa kike ndiye anatoka mama mtarajiwa,
Ndio, ndio. Naam.
kijana anatoka ni baba mtarajiwa. Lakini baba hata kama ndiye anajenga nyumba na ndiye anaitwa ndiyo msimamizi wa nyumba, lakini sio mtekelezaji sana kama mama nyumbani.
Ndio, ndio.
Kwa hiyo ndio hata Uislamu ukaamrisha watu kusoma, ukasema talabul ilmu faridatun ala kulli muslim.
Naam.
Haujasema eti wala muslima, hapana, wakasema ala kulli muslim, kwa kila Muislamu mwanaume ndio sasa wanamwangalia sana, kwa sababu mwanaume pamoja na kutekelezea nyumbani inabidi ende akasome nje, atafute vipi atatekelezea jamii.
Ndio, ndio. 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 Ndio.
Kwa binti anaweza akasoma sawa, lakini huwa anachunga sana kutokana na malezi ya nyumbani, kwa sababu yeye ndiye anatengeneza, yeye ni mama mtarajiwa na ndiye ataandaa wengine ambao watakuwa ni tegemeo la umma, kwa sababu vijana wanaangaliwa na jicho kubwa sana, kwa sababu ni wao ndio tegemeo. Kwa hiyo mtoto wa kiume anaweza akaendelea anasoma mpaka anafika sehemu nyingine, kwa sababu yeye ndiye anaenda kusimamia majukumu.
Ndio, ndio. Kwa hiyo tunasema kwamba kuna tofauti gani hapa baina ya misingi hii katika kijana wa kike na kiume?
Lakini mwingine zipo.
Hapa tunapata tofauti gani?
Mfano kijana wa kiume inabidi atekeleze sana na atende sana, kwa sababu yeye anaenda kusimamia, kesho kutwa ataenda kusimamia jamii, kwa sababu jamii inamtegemea.
Naam. Ndio.
Kingine, kijana wa kiume inabidi afanye sana, kwa sababu yeye anamiliki nguvu sana za kufanya na kutekeleza majukumu kuliko mtoto wa kike.
Naam. Ndio.
Mtoto wa kike kumtengeneza yeye sio kumtumikisha vitu ambavyo vinamchosha na nini, yeye ni kumpeleka polepole na kumpa majukumu ambayo yanaweza akastamili kukaa nayo, kama kumuonyesha wanalea mtoto hivi na hivi, unamjenga kwa njia kama hiyo, yani ajue hata anaweza akakutumia nyumbani vipi, bila kusema eti hawezi akasaidiwa na kijana kama tulivyosema wa kiume.
Ndio. Naam.
Lakini kijana wa kiume yeye anamuiga vizuri baba yake, na binti wa kike anamuiga mama yake sana.
Ndio.
Lakini baba pia yeye anaangaliwa na wazazi wangapi? Wawili. Baba anaweza kumwangalia mtoto wa kiume inakuwa inatosha, hata kumwangalia peke yake anajua anamwambia nini. Lakini wa kike akiangaliwa na baba sana, hata mama kama mama hajaweka mchango hawezi kuelekea sehemu yoyote ile.
Ndio.
Kwa hiyo tofauti ipo, kwa sababu binti anachukua majukumu kutoka kwa mama na anamuelekeza mama mzuri anakuwa yukoje.
Kutoka kwa mama. Ndio.
Huyo ndiye anaweza akienda kwa msingi wa pili ambao ni masomo, atakuwa anaeleweka vizuri, kwa sababu anaweza akajua vipi atakaa kwa shule ni vipi haiwezi kumharibu, anaweza kufanya kwa sababu anaweza akasoma vizuri, lakini anakuwa Mila ya msingi hana, na masomo yanakuwa ni kama ni bure.
Ndio. Ndio. Mm. Mhm.
Lakini kijana wa kiume yeye anaanza kutekeleza vipi anaweza akahudumia hata jamii.
Mm.
Kwa hiyo naye mila inamhusu, lakini yeye kubadilisha inawezekana kwa nguvu, kwa sababu vijana wote wanaangalia, kwa sababu ni baba wa kesho watarajiwa na ni mama wa kesho watarajiwa, lakini mtoto wa kike ndio ana shida sana zaidi kuliko wa kiume.
Ndio. Naam. Mhm.
Ndio maana anaangaliwa na kila mtu na kila jamii.
Ndio. Mm. Ndio.
Mimi kwangu, kabla sijakata neno, kwa kuhusu misingi kama alivyoeleza ndugu yangu, mimi inayoweza kuwa msingi wa tatu ni dini.
Mm. Mm. Naam. Mm. Ndio.
Dini.
Mm. Mm.
Mtoto akikaa kimaisha yake anatekeleza kwa dini,
Naam.
anaelekea upande wa dini, anaenda vizuri, anaweza kukaa kwenye jamii kama ana manufaa.
Ndio.
Lakini ukosefu wa dini
Mm. Mm.
inaharibu yote misingi ambayo ameanzia huko, kwa sababu akikosa dini anaweza akaharibu hata malezi ya wazazi yatakuwa hajasaidia, ya mwalimu pia yatakuwa hajasaidia, kwa sababu dini yake ndio inakuwa kama msingi wake wa mwisho sasa wa kumuonesha yeye ni nani na mwisho wake ni upi.
Ndio. Mm. Mm. Ndio, ndio. Mm.
Kwa hiyo mimi naona kama Uislamu umeandaa vijana kama ni tegemeo la umma, wakasema anna fi salahu shabab salahu lil umma wa fi fasaduha fasadat kullu.
Mhm. Mm. Ndio. Mm. Mhm.
Yani kama kijana akitengenezeka au akiwa vizuri anaweza akasaidia umma, na akiharibika umma wote umefanya nini?
Ndio. Mm.
Umesha haribika, ila anavyotaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu nguvu zao huwa zinatembea katika kila sehemu.
Naam. Mm. Ndio, ndio. Mm. Mhm. Naam.
Kwa hivyo vijana ni watu wa kuangaliwa na jicho kubwa sana.
Naam.
Mimi ndio msingi wangu, naona akikosa dini anakosa kila kitu.
Mm. Mm. Shukran Al-Akhi Afrika Muhammad. Naam, tukirudi kwa Al-Akhi Juma Shaaban, kama ulivyoweza kutuwekea misingi ukatuwekea msingi wa mwanzo kwamba ni baba na mama au ni nyumbani, na msingi wa pili ukatuambia kwamba ni malezi ya kule anaposoma, kwa sababu sasa hivi imekuwa muda mrefu sana mtoto anaishia kwa walimu, ama iwe shuleni au iwe madrasani.
Naam. Naam. Naam.
Kama kule kwetu kuna elimu za pande mbili, shule na madrasa.
Naam. Naam. Naam.
Lakini pia ukawa unataka kutupa msingi wa tatu.
Naam.
Karibu.
Naam, shukran sana kwa kurudia tena katika hili au kuendelea.
Naam.
Tunaposema msingi kama tulivyoanza mwanzo kwamba nyumbani kwa baba na mama, ni kweli kabisa.
Mm. Ndio.
Tunachosema kwamba nyumbani panapokuwa baba na mama, kabla hawajakutana hawa waliangalia dini, kwa maana kwa watu wa dini.
Mm. Ndio.
Lakini tunapokuja katika fitira, tabia kama alivyotuelekeza Mtume wetu Muhammad sallama kwamba watoto wote wanazaliwa pengine tuseme wakiwa ni Waislamu, lakini kutokamana tu na malezi ya nyumbani kwao ndio anaweza akambadili akawa vyovyote atakavyokuwa, akawa na dini au asiwe na dini.
Mm. Mm. Sallallahu alaihi wasallam. Mm. Mm. Ndio. Naam.
Kwa hiyo tunaposema nyumbani, msingi wa kwanza, kwa maana yule ambaye ana dini ashike dini, kwa maana kwamba aielekeze jamii kwenye dini, na yule ambaye labda dini yake sio katika Uislamu, lakini awe tayari kijamii kuishi vizuri katika utaratibu uliowekwa na sheria.
Mhm. Mm. Ndio.
Lakini tunaposema sasa, tunarudi kwenye msingi wa pili, shule.
Mm. Ndio.
Tunachokusudia shule ni zile shule ambazo zinamtoa mtoto katika maisha yake hapa ya duniani awe na faida, na maisha ya kesho akhera awe na faida.
Mm. Ndio. Naam.
Kwa nini?
Mm. Mm.
Mafundisho ya Mtume Muhammad anasema kwamba khairu nasi anfa'uhum linnas, kwamba mbora wa watu ni yule ambaye anakuwa na manufaa kwa watu.
Mm. Ndio, ndio.
Sasa inawezekana kwa kukosa msingi wa baba nyumbani na akakosa tena shuleni, huyu atakuwa hana manufaa kwa watu baada ya kwenda jamii.
Mm. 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 Ndio. Naam.
Sasa namaliza msingi wa tatu, kwa maana kwamba msingi wa tatu ni jamii yenyewe.
Mm.
Ni namna gani jamii ile, kijana katoka nyumbani kwa baba yake na mama, kaenda shuleni, katoka shuleni, sasa yuko kwenye jamii.
Naam. Naam. Ndio.
Jamii ina msaada gani wa khidima kwa kijana huyo?
Ndio, ndio.
Jamii ina msaada gani? Kwa mfano, katika miaka ya nyuma kidogo tulikuwa tukiona yani kwamba Hata njiani unapotembea ukimkuta mzee mtu mzima kabeba mzigo bila kujua anaelekea wapi, hata kama safari yako itakuwa ni fupi, utachukua ule mzigo na kisha ubebe umsaidie mzee, na akikuelekeza nyumbani utaufikisha nyumbani bila kujali dini yako, bila kujali una kabila yako wala namna gani.
Mm. Mhm. Ndiyo. Mhm. Mm. Ndiyo. Mhm. Ndiyo. Ndiyo. Naam.
Methali tu kwamba we ni kijana ndo tegemeo la hawa, basi utaupeleka mzigo ule kwa mguu mpaka nyumbani kwake.
Mm.
Kwa nini?
Naam.
Kwa sababu umejengeka.
Mhm.
Jamii ilikuwa ina msaada mkubwa.
Naam.
Leo jamii inaweza ikakutana, kwa sababu mtoto keshatoka nyumbani, yuko barabarani, ina maana baba yake mama yake wako nyumbani.
Mhm. Mm. Naam. Ndiyo.
Sasa wanapokuwa nyumbani, anayoyafanya barabarani alitakiwa jamii ile sasa imuhami.
Mm. Mm.
Ima mtoto yule kaaga nyumbani anakwenda shuleni, hajafika shuleni, mwalimu hajui na mzazi hajui, lakini jamii inaona huu muda wa masomo umefika na muda watoto wako shuleni, jamii ina msaada gani kwa mtoto huyu?
Ndiyo. Mm.
Kwa hivyo jamii inalazimika kurejea kwamba sasa hivi mtoto anatakiwa awe shuleni, au sasa hivi mtoto anatakiwa afanye kazi fulani.
Naam. Mhm. Ndiyo.
Kwa kufanya kazi ile, je, anaifanya kama ilivyo?
Ndiyo.
Kwa kuona hivyo basi itakuwa jamii na mchango mkubwa sana katika hili, bila kujali ni msimamo gani wa dini ya jamii ile iliyozunguka pale.
Mm. Mm. Naam. Mm. Mm. Ndiyo. Maana kama ni wakati wa vijana kwenda shule, labda pengine asubuhi wanajulikana, asubuhi wanatoka wanaenda shule saa mpaka dhuhuri labda, lakini jamii inaona vijana bado wanacheza cheza mtaani mida ya hii ya katikati baina ya asubuhi mpaka dhuhuri.
Naam. Naam. Wapo. Naam.
Kwa hiyo jamii inatakiwa kuwahoji watoto hao.
Kuwahoji, naam, kwamba inatoa mchango gani katika hili.
Naam. Mm, mm.
Kwa hivyo jamii ni sehemu ya tatu ya mchango mkubwa wa mazingira ambayo ya khidma, kuhakikisha kwamba huyu kijana anatumika vipi
Ndiyo. Mhm. Ndiyo.
kuihudumia jamii, na hasa pale atakapokuwa tayari amefika wakati wa kujitegemea.
Mm, mm. Ndiyo.
Kwa maana sasa kama jamii itamwachia mama na baba nyumbani, lakini ikasema shule inatosha, bado hizo ni sehemu ndogo sana, kwa sababu maisha mengi tunaendesha kwa kuhamiliana na kwa kusaidiana katika mitaa yetu, tunafanya mambo chungu nzima.
Naam. Mm, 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 mm.
Kwa hivyo kama binadamu, jamii inataka isimamie vema kuhakikisha kwamba hili jukumu la watoto, methali mtoto huyu kama ni mwanamke aseme ni wa mwanamke kama mimi, kama ni mwanaume aseme ni wanaume kama mimi.
Naam. Mm, mm. Mm, mm.
Na ndio maana tunaisema zamani ili wakumbuke kwamba mtoto alikuwa akienda kinyume anaweza kuadhibiwa na yoyote bila kujali kwa mzazi wake, na kama atafikishwa kwa mzazi wake ataadhibiwa vivyo hivyo kama alivyoadhibiwa vile.
Ndiyo, ndiyo. Mm, mm. Ndiyo. Ndiyo, ndiyo. Mhm. Mm.
Hivyo basi ilikuwa inatupelekea kwa ushirikiano ule kutoa vijana wanaokuwa tayari kujihudumia na kuihudumia taifa kwa niaba tu ya yale mazingira ambayo waliokuwa nayo.
Ndiyo. Ndiyo.
Kwa hivyo vikishirikiana vitu vitatu ni msingi mkubwa kabisa.
Ndiyo.
Naam.
Naam. Naam, al-akhi Afrika.
Naam.
Kabla ya kuingia kwako, labda tupate mchango mwingine kutoka kwa ndugu yetu Kitezala. Naam, kutoka kwa ndugu yetu Kitazala ambaye yupo Uganda, yeye anasema kwamba nashukuru sana kwa maoni na vipindi vizuri sana. Mchango wake anasema sisi vijana wa siku hizi tuko na balaa. Sasa ameishia hapo, ila mimi kwa ufahamu wangu kwamba balaa letu, maana labda hatuwezi kusikiliza wale ambao wanatakiwa kutuongoza au kutupa ile misingi, lakini kama yeye atakuwa na amekusudia vingine, basi inshallah anaweza akapiga simu ili kueleza mchango wake kiupana zaidi. Nawe pia mpenzi mtazamaji mwingine unayo fursa ya kushiriki kwa wakati huu, usitusubiri labda tukamaliza. Wewe unaweza ukapiga simu wakati wowote ili kutoa mchango wako au kuuliza swali. Naam, Al-Akhi Afrika.
Naam.
Sasa tumeshaeleza, Al-Akhi ameeleza misingi mbalimbali ambapo inaweza kupatikana kwa huyu kijana. Sasa pengine kuna watu maalumu au kuna nafasi maalumu ambazo zinatakiwa ndio ziwe ni jukumu hasa, yani ziwe ndio masulia. Mtoto anapoharibika labda aulizwe kwa nini mtoto huyu kaharibika. Ni kina nani labda hawa ambao wanaweza wakabeba jukumu hili?
Kabla kabisa sijaenda mbali, ndugu yangu kabisa hapa ameongea vitu ambavyo vimenigusa, kanikumbusha zamani wakati tulikuwa vijana wadogo, lakini sijamaanisha kwamba tumeshapita umri.
Ndio. Ndio. Mhm. Ndio, ndio.
Lakini Inaonekana desturi kwa kuchunga vijana ni sawasawa kila sehemu.
Naam.
Kwa sababu ameongea kitu ambacho mimi nilikuwa nikifikiria, kwa sababu nilikuwa nikiona zamani.
Ndio, ndio.
Ulikuwa ukienda njiani ukifanya makosa njiani au barabarani unacheza cheza saa za kwenda shuleni, au unafanya kosa jingine ambalo kila mtu anaona anatia fedheha, unaogopa hata kwenda kumwambia mzazi wangu kama mzee fulani amenichapa.
Naam. Naam.
Kwa sababu gani? Unajua ukimwambia kwamba amekuchapa, kabla hajakuuliza amekupiga kwa nini, unajua utaongeza pia fimbo kwa sababu umefanya kosa hilo.
Ndio. Naam.
Hiyo kitu siku hizi ni kama imeenda, na ndio watu ambao wanazidi kuharibu ulimwengu, niseme hivyo, nisiseme vijana, kwa sababu vijana ndio ulimwengu.
Imeondoka. Naam. Ndio. Naam.
Wanaozidi kuharibu vijana ulimwengu, wanaweka eti ni uhuru wa kijana au uhuru wa mtoto, lakini nani wa kuulizwa? Mwanaume au jamii, wanaume ndio watazidi kubaki wanalialia, na wao ndio wametengeneza sheria ambazo zinawaponda wenyewe.
Ndio. Naam.
Kwa sababu kama mtu anakuambia eti anaweka children right, uhuru wa mtoto, akifanya kosa asiadhibiwe, na akimwadhibu, akienda kumshtaki mahakamani wanamtuhumu baba yake kwamba amemwonea mtoto.
Naam.
Kwa hiyo mtoto akikaa kwa namna kama hiyo, huwezi kumwambia acha hili fanya hili, kwa sababu umeshamjenga kiburi kwenye kichwa yake.
Ndio.
Na ndio unaona vijana siku hizi wameshaharibika, kwa sababu hawaoni malezi. Yeye haoni kama kila jicho linamwangalia.
Ndio.
Angekuwa anajua kwamba kila jicho linamtazama, angekwenda kwa mwendo mzuri.
Naam.
Na nikienda kabisa uliponiuliza ukaniambia kuhusu
Mwenye jukumu hasa.
mwenye jukumu, amesema ndugu yangu, kwa sababu mwenye jukumu kila mtu analia machozi yake, lakini yote yanarudi kwa jamii.
Naam. Naam. Ndio.
Jamii ndio inaanza kujiuliza kwa nini ikikosa vijana ambao wanatekeleza inaisha, inaharibika kabisa.
Naam.
Sana sana umri wa ujana ndio umri mtu huwa anajihisi kwamba ana tamatu, yani anajisikia na raha, na ndio anazidi kupumbaa.
Ndio. Ndio.
Kama ukikosa unaanza kujutia kwa nini sikufanya au sikutekeleza jambo hili wakati niko kijana. Kwa hiyo sasa wakuulizwa sio mzazi, kwa sababu mzazi kafanya kazi yake nyumbani, na sio mwalimu, kwa sababu mwalimu kafanya kazi yake ya kufundisha na kutengeneza.
Ndio. Naam.
Akifika kwenye jamii, matunda yatakayoleta yatatoka kwa yale ambapo ametengenezwa huko chini.
Ndio, ndio.
Sasa huko kwenye jamii ndio anaangaliwa na macho yote, lakini sasa anaenda sasa kutekeleza ile misingi ambayo ameanzia.
Ndio. Naam.
Sasa itadhihirika kutokana na matunda ambayo atafanyia nini, ataonesha jamii.
Naam.
Lingine kabisa, hata dini yetu hii ya Uislamu bila vijana haingeweza kusimama.
Ndio. Naam.
Bila vijana haifanye nini? Haingeweza kusimama, kwa sababu vijana ndio walipigana jihadi, wakaelekeza upande wa kupigania Uislamu na kuweka moyoni.
Ndio.
Kwa sababu kijana, kwa sababu gani atekelezwe sana au afikiriwe sana kutekelezea umma?
Ndio.
Kwa sababu yeye ndiye yuko na umbile la kufanya nini, la kubadilika au kujijenga katika mambo mengine.
Ndio.
Yanaweza kuwa anaharibika leo, lakini kutokana na mazingira ambayo yamebadilika, naye anabadilika na kuwa kijana mzuri wa kutekelezea umma, kwa sababu mwili wake au umri wake unakubali kufanya nini?
Ndio, ndio.
Kubadilika.
Naam.
Mtu akizeeka anakuwa hawezi kubadilika na kutekelezea umma, kwa sababu umri umekwenda, majukumu anayaona, anaweza kufanya, lakini nguvu hana za kufanya nini, za kutekeleza au utendaji.
Ndio.
Ndio maana wakakwambia hivi, atalimu sighar kanaqshi ala alhajar wa ta'limu alkibari kanaqshi ala alma.
Naam. Ndio, ndio.
Wakasema kumfundisha mtoto pale, tumesema ndugu yangu amesema vizuri, akasema kuanzia kwenye msingi wa wazazi, kama hawajakutana ni vizuri, ni wazuri.
Ndio, ndio.
lazima matunda yatapatikana huko mbele. Kwa akasema sasa kumfundisha mtoto ni kama kuanika kwenye jiwe, na kumfundisha mzee afanye majukumu au utendaji itakuomba nguvu nyingi, kwa sababu utakuwa ukimfundisha kitu leo, kesho anakuja amesahau.
Ndio, ndio. Mhm. Ndio. Mhm. Naam.
Kwa hiyo umri wake haumruhusu kubadilika, na mtoto mdogo inabidi atengenezwe mpaka afike kwa ule umri wa utekelezaji, yuko vizuri, yuko smart, kwa sababu walikwambia eti kumfundisha mzee ni kama kuandika kwenye maji.
Mm. Ndio. Naam. Mhm. Naam.
Sasa hiyo kalamu haiwezi kuandika, nafikiri hapo ndio naonyesha kwamba Uislamu umeangalia kila upande wa maisha.
Mhm. Mhm.
Kijana kijitengeneza vizuri na utekelezaji, anakuwa kwenye njia iliyonyooka, na akienda kinyume lazima atakuwa anaangamia, na akiangamia jamii itakuwa imepoteza, wazazi wao wamepoteza, na mwalimu aliyemfundisha ametumia nguvu nyingi sana ili aone kwamba anajenga mtu mwenyewe.
Ndio. Mhm. Ndio. Mhm. Mm.
Sasa mwalimu atakuwa amepata hasara, kwa sababu atakuwa amepata hasara ya kutumia nguvu nyingi lakini hazijamfaa.
Ndio.
Hapo ndio naona ndio fikira yangu iko hapo.
Naam, shukran. Naam, al-akhi Juma Shaban.
Naam. Naam.
Sasa tukirudi, labda al-akhi amejaribu kutuambia kwamba wenye majukumu makubwa zaidi ni jamii. Yeye amezungumzia zaidi jamii nzima kwamba ndiyo yenye jukumu la kumlea kijana.
Naam.
Sasa wewe sijui utatuambia utaongeza nani na nani labda ambaye, au sijui itakuwa ni jamii ndio imetosha peke yake kusimamia swala zima la kijana katika kumpa misingi ya khidma.
Naam.
Karibu.
Alhamdulillah rabbil alamin. Salatu wassalamu ala rasulillah. Mimi nashukuru katika hili kwamba yani kwamba Waislamu tunatambua kwamba Allah tabaraka wa taala ameeleza
Ndio. Mhm. Naam.
laqad kana lakum fi rasulillah uswatul hasana, bimaana kwamba sisi kama Waislamu na wanadamu kwa ujumla tumeambiwa tunacho kiigizo, kwa sababu mtume wetu Muhammad sallama hakuja kwa Waislamu peke yao, amekuja kwa wanadamu wote.
Naam. Mhm. Ndio. Mhm. Ndio, ndio.
Kwa hiyo ni kiigizo chema na ulimwengu unashuhudia hivyo.
Mhm.
Kwa kuwa yeye alikuwa kiongozi, kwamba alikuwa ni mtume kwa Waislamu, lakini pia alikuwa ni kiongozi wa umma.
Mhm. Naam.
Hivyo tunaona kwamba misingi aliyowajenga watu wachache wachache, kisha akaiweka kwenye serikali.
Mhm.
Yaani yeye kama serikali akaunga mkono kuhakikisha yale aliyowaelimisha wakiwa chini, familia mmoja mmoja nyumbani, na ikawa jamii nzima duniani, akasimamia yeye kama kiongozi wa umma sasa kuhakikisha kwamba kusivunjike chochote, kisiharibike chochote kile ambacho kilichojengwa chini.
Ndio. Mhm. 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 Ndio.
Kwa tunakuja kwamba kumbe dhima hii bado inaendelea kwenye mamlaka ya watu wa nchi, kwamba nao pia wana mchango mkubwa sana wa kukuza na kuzilea zile hisia tangu wakati ule, yani serikali, yani kwamba ndio pia ina mamlaka makubwa ya kulinda zile tabia au zile akhlaki, ule mwenendo uliojengwa na wazazi ambao mwema na mwenendo ambao uliojengwa na walimu shuleni, kuhakikisha kwamba sasa huyo, kwa sababu tayari serikali ipo kila mahala na imeshika sehemu zote, isimamie yale ambayo
Ndio, ndio. Mhm. Naam. Mhm. Yaani kina nani ya serikali? Naam, serikali. Ndio. Mm. Naam. Mhm. Mm. Mhm. Ndio. Mhm. Ndio. Mhm. Ndio. Mhm. Ndio. Mhm. Mm.
yasiyovunja sheria na amani ya nchi, kwa kuwa yako tu ndani ya utaratibu wa kundi fulani au wa mila fulani, hayana madhara katika jamii, basi serikali ikawa tayari kuyasimamia ili kuepuka yale yatakayojitokeza pale yatakapovunja.
Ndio. Mhm. Naam. Mm. Shukran, shukran.
Naam.
Naam. Au kuna msingi mwingine unataka kuzungumza, uguse tu labda pengine kama kuna watatu.
Naam. Labda
Uguse tu, uguse tu akusielezee kwa sababu muda wetu umemalizika tayari.
naam, shukrani katika hili.
Ehe.
Pengine tukisema msingi wa mwisho ni wale wenye mamlaka katika dini pia wanatakiwa kuwa tayari kulisimamia jambo hili.
Ehe. Mhm. Ndio. Mhm. Mm. Naam. Shukran.
Naam.
Naam, mpenzi mtazamaji, mpaka hapa tutakuwa tumefikia mwisho wa kipindi chetu. Natumai umefaidika vya kutosha kupitia mada yetu ya leo, khidma kwa vijana. Kama tulivyoona kwamba misingi mikubwa ya kuwapa mafunzo hawa vijana kuhusiana na tendo zima la khidma au shughuli mbalimbali katika familia au katika jamii, tumeona kwamba ni dini Na pia tukasema kwamba ni kuiga, kuweza kumuiga kijana mzee wake au mwalimu vile alivyo. Kwa hiyo inakuwa pia ni katika nafasi ya msingi kijana kuweza kukopi. Na pia tukasema kwamba wenye jukumu ni jamii nzima na serikali pamoja na wale viongozi katika nafasi za dini. Na kusihi usiache kutazama televisheni yetu katika vipindi vifuatavyo. Wa ila liqa.
أمة الإسلام بشرى إننا نلمح فجرا في شباب قد أشادوا صحوة للدين كبرى. أمة الإسلام بشرى إننا نلمح فجرا في شباب قد أشادوا صحوة للدين كبرى. أمة الإسلام بشرى إننا نلمح فجرا في شباب.